Sawa, ebana, inakuwaje Mtanzania, Mwanaafrika Mashariki na dunia popote pale ulipo? Karibu sana katika Gusa Podcast, sehemu ambapo tunatoa madini namna sahihi ya matumizi ya mitandao ya kijamii, lakini pia maswala yote ya digital na teknolojia tunajifunza hapa ndani ya Gusa Podcast. Langu jina ni Amedeus Some, waweza kuniita mtangazaji wa taifa, na leo hii tumepata bahati kibali cha kuzungumza na Zungu Matejeo Kelvin Raphael ambaye ni mtangazaji mkubwa hapa Tanzania na ni yeye ni miongoni mwa watangazaji ambao wamenufaika na matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Karibu sana. Inakuwaje Zungu?
Dar es Salaam, mambo vipi?
Mambo vizuri kabisa.
Mungu mkubwa. Mungu mkubwa. Niambie.
Fresh kabisa. Wewe ukiwa kama miongoni mwa watangazaji wakubwa hapa Tanzania ambao mmebebwa na digital pamoja na mainstream kwa kiasi fulani, unazungumziaje ujio wa mitandao ya kijamii hasa ukiwa kama mwanahabari?
Una faida zake na hasara, lakini faida ndio imekuwa kubwa zaidi kwa sababu imeongeza ajira. Hicho ndo cha kwanza ambacho tunakiangazia leo. Kuna ma content creator wanafanya kwa sababu ya social media, lakini kuna digital journalist hayupo kwenye mainstream, hana radio ama TV official, lakini anafanya kwenye digital platform, TikTok, YouTube, Instagram, Facebook na kadhalika. So hiyo ni faida, imeirahisishia serikali kwa maana ya kwamba watu wanajiajiri. Unajua ajira ni tatizo la dunia nzima, lakini pia inapunguza muda. Zamani ilikuwa kwa mfano ukitaka kwenda Kariakoo inabidi ukafanya hata window shopping, upite maduka, lakini right now utaingia pale kwenye page ya Instagram ya duka fulani, uta scroll scroll, utachagua, utaagiza. Hizo ni faida ambazo zipo kwa maana kwamba ajira, kurahisisha pia muda, si ndio? Lakini pia kupenyeza baadhi ya ajenda kwa haraka zaidi, ndio swala la muda ambalo tumelisema. Lakini pia kuna madhara kwa sababu tulishuhudia kuna wakati fulani dada mmoja hivi, of course ni Mange Kimambi, alikuwa na ile app, akawa ana posti mpaka picha ambazo si nzuri, picha za faragha za watu. Sasa hayo ndo madhara, kwamba zamani tulikuwa tuna ile kwamba picha za fulani za faragha za utupu zimevuja, tulikuwa hatuna hiyo kwa sababu mitandao ilikuwa haipo. Lakini baada ya kuja mitandao watu wanavujisha kwamba nitakuposti mtandaoni watu waone ama unipe pesa. Hayo pia ni madhara. Lakini pia mbali na masuala ya faragha, utapeli. Utapeli pia nao ni mwingi mtandaoni, ukiingia kichwa kichwa unapigwa. Kuna makampuni mengi pia ambayo ni feki, mikopo mingi mitandaoni, sio yote ila asilimia kubwa. Unatakiwa uwe makini kwa sababu na unaweza ukagusa linki ukajikuta umepoteza WhatsApp yako, ukajikuta umepoteza account yako ya Instagram.
Gusa linki hiyo, kuna gift.
Kwa hiyo kuja na madhara hii mitandao na faida, lakini tunaangazia kwamba kati ya faida na madhara ukiweka hapa kipi kinakuwa juu. Of course faida ndio tunazungumzia ajira, kuokoa muda, lakini pia fursa mbalimbali.
Sasa kuna tofauti gani kati ya kuposti tu kwenye mitandao ya kijamii ile kuonekana as individual na kuposti kwenye mitandao ya kijamii as a brand?
Tofauti ipo na zani inategemea na malengo na unataka watu wakufahamuje. Unajua mtandaoni ndo mtu anakuchora picha. Yani kuna mtu wewe anakujua na hamjawahi kukutana kwa sababu ya mtandao. Kwa hiyo kuposti binafsi inategemea wewe unafanya kazi gani na mtandao wako uko vipi. Kuna watu wanafanya kazi zao nyingine, anatumia tu mtandaoni kuonyesha maisha yake, kavaa nguo mpya, kaposti. Lakini kuna ambao tunakuja katika ma content creator kwamba wale wanakuwa na numbers nyingi na wanaingiza fedha nyingi kwa sababu atatengeneza content ya comedy, labda ya nini, mnavyo view, mnavyo comment, anapata pesa kutokana na mtandao husika, lakini na matangazo. Kwa hiyo pia katika mitandao imegawanyika, si kila mtu ni content creator, si kila mtu ni journalist. Mwingine tu anaposti picha yake iko na washikaji. Kwa hiyo unategemea unataka kujichoraje? Ndio maana sasa hivi kuna matajiri pia mitandaoni, si jicho la 10 la 2, si jicho la ngapi. Unataka watu wakuoneje?
Okay, sawa. Kwa mtazamo wako sasa wewe ukiwa kama mzoefu, naona Instagram yako inafanya kazi vizuri sana, upo active muda wote.
Unadhani ni nini kinasababisha unakuta mtu hana influence yoyote, hafanyi kitu chochote kikubwa kwenye jamii, lakini ana followers wengi, utitiri wa followers wengi, lakini kuna baadhi ya wale ambao wanatoa elimu wanafanya influence kubwa kwenye jamii na wana followers wachache?
Unawasilisha content yako kwa staili ipi? Unasema kuna watu hawafanyi vitu vya maana lakini wana followers wengi. Wengi wao ni wanawake ambao wanaposti makalio, wanaposti nusu utupu. Kwa hiyo wanaume wanapenda hayo mambo, baadhi inabidi amfollow aone anaposti, anakatika, anacheza na nini, si ndio? Wengi wao ni wanawake. Yani hakuna mwanaume leo hafanyi kitu chochote cha maana mtandaoni, anaposti tu afu niambia na nili kubwa. Wengi utakuta ni macomedian, ni ma content creator na nini. So hao ambao hawaposti content lakini wana followers wengi, wanaposti viungo vyao Mungu alivyowajalia, na wengi ni wanawake. Nikija kwenye swali lako la pili, unasema kwamba wanaotoa elimu za maana hawana followers wengi. Sasa inategemea unawasilisha vipi hoja yako. Watu wamechoka, maisha yanawachanganya, bado tu wanamwambia unajua hii dawa ya meno, huyu hata scroll tu. Lakini je, kama unauza dawa ya meno alafu ukawasilisha wazo lako kwa entertainment, kwamba unatengeneza video huko na mwanamke, kama unamtongoza afu unasema ningekubalia lakini mdomo unanuka, kwa nini usitumie dawa hii?
Hii hapa.
Unafikiri kati ya idea ya kwanza na ya pili watu wataipenda hivi?
Nafikiri ya pili itaenda.
Sasa ni content, unawasilisha vipi ujumbe wako? That's it.
Kuna wewe Zungu unaposti sana, unaposti siasa sana, unaposti michezo sana. Hapa kwenye siasa hapa kuna posti ushawahi kuziposti alafu baadaye zikakuletea shida mtandaoni?
Hapana, nchi yetu ya Tanzania ina uhuru mkubwa sana, na of course tangu ameingia Rais Samia unaona hata uhuru wa vyombo vya habari umekuwa juu zaidi. Kwa hiyo tuna enjoy, tunawaposti Chadema, tunawaposti CCM, ACT, hamna simu yoyote wala hamna matisho yoyote, kwa sababu tupo katika nchi huru ambayo inaongozwa kwa katiba kwa mujibu wa sheria. So kama hujavunja sheria, kwa nini upigiwe simu? Maisha yanasonga vizuri, hakuna pressure yoyote, hakuna pressure yoyote.
Sawa, nice. Hapa kwenye kuposti posti hapa kuna kitu ulishawahi kuposti alafu baadaye ukajutia kwa nini umeposti?
No, hapana, hapana, kwa sababu kabla ya kuposti si unafanya double check au unataka kusema zile posti za shirika? Sijawahi kujutia, sijawahi kujutia chochote ambacho nimekifanya kwenye mtandao, kwa sababu kila ninachokifanya kwenye mtandao naangalia mara mbili mbili, nafanya hesabu ya faida pamoja na hasara, kitaniingizia nini na watu watanitengenezea picha gani. Ilitokea vita vya Iran na Marekani, mimi nikachukua upande kabisa wa Iran, nilishapiga mahesabu mbele nataka nini, si ndio? Kwa hiyo haijawahi kutokea, haijawahi.
Okay, na hapo kwenye kuposti kuna kitu ambacho ulishawahi kuposti kikaenda viral sana pasipo wewe kutegemea na kikapata recommendations kubwa sana?
Of course, mwaka 2019 wakati ugonjwa wa corona unasumbua Tanzania, ile anakuwa na mpira sijui corona, corona anapiga chenga, anamwagia sanitizer, sanitizer anaingiza moja nzuri kule kumtafuta ile nilikuwa naifanya tu kama kujifurahisha, lakini ilienda viral sana, nikapata marafiki wengi, mawaziri ambao wako serikalini, nikapata followers wengi na watu wengi wakanijua sana. So, ni ile matangazo ya mpira kutangaza kwamba Tanzania inacheza na corona. Ile nilikuwa sijui kabisa kama itaenda viral, lakini ilienda viral. Nadhani ilikuwa nchi nzima. Yeah, kwa hiyo ni hiyo ni ya kwanza kabisa. Sikutegemea kabisa kama ingetembea namna ile.
Wewe Zungu umejiwekea limitation ya kuposti posti ngapi kwa siku na huwa unakuwa unaposti kwa muda gani? Toa somo hili hapa au watu wakote.
Sina limitation ya post kwa sababu hakuna limitation ya habari. Unaweza kusema na post 4 kwa siku. Vipi zikatokea habari 6 muhimu utaacha kwa sababu umesema post 4? Nadhani mimi na malengo tu kwamba kwa siku niwe na comment kadhaa. Yani nisipungue at least kwa sasa 1500. Comment 1500, kwa sababu kumbuka mimi sifanyi udaku, siasa pamoja na sports. Na unajua peji nyingi za michezo sana zinaenda, lakini peji za siasa zina struggle. Sasa hivi ndio tunaenda kwa sababu ya nchi jinsi ambavyo imekaa, kuna namna watu wameamka kwenye siasa. Kwa hiyo sina limitation kwenye kuposti. Mida mizuri ya kuposti ni kama tu kwenye matangazo ya redio. Unajua kutangaza kwenye vipindi vya asubuhi na jioni ni gharama sana.
Kwa sababu muda huo watu ndo wanasikiliza sana redio. Sasa pia Instagram kuanzia saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ni muda mzuri sana wa kuposti, kwa sababu watu wengi wapo kwenye heka heka, wanaenda makazini, so wana smartphone, wata scroll, wapo kwenye madaladala, wapo kwenye bajaji. Baada ya hapo saa 3:30, saa 4 watu wako busy, saa ngapi wanakuja kurudi tena saa 10 jioni ndo wanatoka makazini, wana relax, wanataka kujua dunia imeendaje. Kwa hiyo saa 1:30 mpaka saa 3:30 kwa asubuhi ni muda mzuri. Alafu kwa jioni at least saa 10 mpaka saa 4 usiku. Yaani kwa jioni muda ni mzuri zaidi wa kupeleka mashambulizi, kwa kupeleka link. Sukuma hiyo.
Sukuma hiyo. Sawa, Zungu, toa somo moja kwa kijana ambaye anatamani kuwa kama wewe, anapata inspiration kutoka kwako, lakini pia anatamani kujiajiri kwa kupitia social media. Let's say amefungua YouTube channel yake, anataka kujiajiri kwa kupitia social media.
Lolote linawezekana. Everything is plan. Ni kuangalia tu kwamba nafanya hichi kitu baadaye kitanisaidia vipi. Kwenye social media kuna watu ni matajiri kwa sababu ya social media, wamejenga, wanaendesha magari, si ndio? Passion. Kama una passion na chochote kile lazima utafanikiwa, kwa sababu ukiwa na passion na kitu hata ukipitia magumu, kama una passion lazima uende tu, kwa sababu si una passion nacho. Kwa sababu pia wakati naanzisha mimi 2019 platform zangu nilikuwa na post kitu like 4, 5, lakini nilikuwa napenda tu kufanya, baadaye zikawa. Kwa cha kwanza ni kuwa na passion, mengine yote yatakuja. Cha kwanza ni passion kwanza, alafu isikilize ile sauti ya ndani yako inayokuambia bana, sisi tunafanya tunaondoka. Kwa sababu pia washauri wengi, miluzi mingi inampoteza mbwa kwamba wewe huwezi, umechelewa. Umechelewa vipi wakati bado Mungu amekupa pumzi unaishi? Maadamu uko hai, wewe komaa tu. Riziki inaisha pale ambapo tunakufa, lakini maadamu bado Mungu ametoa pumzi, man, tutapambana mpaka tunaingia kaburini. Kwa hiyo kijana tu afahamu hivyo, maadamu Mungu amekupa nafasi ya kuvuta hewa yake ya bure, hamna kukatisha tamaa kwenye haya maisha. Si bado unavuta pumzi? Maana yake Mungu bado anakusudi na wewe. Kwa maana sasa unataka kate tamaa umpe shetani kichwa.
Ikatokea let's say Zungu bana down each and everything, japokuwa tuombei, lakini unaanza from the scratch. Unadhani ungejenga vipi jina lako upya na ungejenga vipi mashabiki wapya?
Kwa staili ambayo nimeanza nayo, mimi nafanya geopolitics kama mchambuzi, nafanya sports kama mwanahabari, kwa maana ya kuripoti sports, mimi sichambui. Kwa hiyo ningeendelea hivyo hivyo. Yaani hatua ambazo nilizipiga nyuma, kama ningeanza upya narudi kwenye zile zile hatua zangu. Fresh tunaondoka.
Vipi kwenye zile taarifa za let's say tetesi za usajili za hapa na pale, kuna kitu kinaitwa fact checking na verification. Umekuwa ukipata comment mbaya kwamba bana Zungu unazingua
Zipo. Lazima, yani huwezi watu wote, yani wewe ukisema ile ni blue, anaweza akasema mtu ni dark blue na sio dhambi. Hata wakati nawaambia watu kwamba kwenye vita vya Iran na Marekani, mchokozi ni Marekani, hapa Irani ndio ana haki na Marekani hatomweza kuangusha utawala wa Iran, watu walikuwa wanatukana. Lakini si umeona leo kilichotokea. Kwa hiyo unapoposti kwenye social media sio lazima mfanane mawazo. Mnaweza mkapingana mawazo na si dhambi. Ni sawa. Sasa usichukue comment ya social media ukaiweka moyoni. Unasema catch feeling kwenye comment, utakufa haraka sana.
kufa mapema.
Unaiacha hapo hapo comment. Sababu kuna mtu anaweza kusema ndio maana 00 albino umeuza meno. Mwingine mpaka anatukana matusi ya nguoni kabisa. Unaangalia unatabasamu maisha, kwa sababu pia zile comment ni muhimu sana kwa ajili ya masoko. Yaani tunahitaji comment zote. Kwa ajili mimi si block mtu mtandaoni hata mara moja. Yaani hata unitukanaje, hiyo kazi ya kublock sina, kwa sababu followers kwangu mimi ni mteja, ndio ananiweka mjini. Yes, kwa hiyo mimi si mind comment yoyote hata mtu aje, kwa sababu ni mambo ya mtandao. Maisha ya halisi tunayoishi na maisha ya mtandaoni ni vitu sio viwili, vitu hata 100 tofauti.
Umeshawahi wewe ni mtu ambaye una mazoea let's say ya kutenga muda kwa ajili ya ku reply comments au kwa ajili ya kujibu DMs?
Ni nyingi sana, lakini kama naposti picha zangu mambo binafsi huwa najibu comment. Lakini kwenye habari ni mara chache, kwa sababu comment 700, 300, 400 huwezi kujibu kila comment. Yeah, huwezi kujibu kila comment, lakini huwa najibu pia. Na muda napata, si ndo kazi yangu? Kwa nini sipate muda napata, lakini huwezi kujibu kila comment. Lakini kuna sasa ngoja nitengeneze mjadala, nibishane kwenye comment. Fresh. Kwa hiyo nategemea unachezesha vipi? Umepost ile post kwa malengo gani?
Watu washawahi kuambia kwamba Zungu bana unaringa ujibu message zetu DM na nini?
Kabisa kabisa. Kaka nakutext sana Instagram vipi? Kabisa kule message nyingi, huwezi kujibu message ya kila mtu. Kwa hiyo kwa sababu ya Instagram wako ambao wamesema hivyo, lakini wakutanaga na mimi hapa live na nini tukipiga story, chama la wana tunaondoka.
Fresh tu.
Sawa bana, mimi nikupe shukrani sana Zungu, mshikaji wangu since day one kitambo.
Fresh sana. Karibu sana mwanangu. Hii hapa.
Nakubali sana uzito.
Ndio.
Sawa, mtazamaji wa Gusa Podcast, tulikuwa tukimchukulia maelezo Zungu ambaye ni digital influencer ambaye anafanya vizuri sana, ni presenter kiraka. Sawa, hadi wakati mwingine, mara nyingine, endelea kukaa karibu na Gusa Podcast kwa ajili ya madini na elimu juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Unatumiaje MB zako? Unatumiaje kifaa chako cha mawasiliano? Smartphone ipo. Je, unatumia MB zako kwa ajili ya kuangalia michapo na umbea kwenye Instagram au kwenye TikTok? Amini kwamba leo hii unaweza kubadilisha maisha yako kwa kupitia hicho kifaa chako ambacho unakitumia hivi leo.